Hongera sana kijana
Ongea. Ongea nini?
kwa kujiunga katika kikundi chetu cha wachawi, na mkuu wetu amekusifia sana. Sasa basi, nimekuja kuchukua kidole chako kwa ajili ya saini ili uwe mwanakikundi rasmi.
Kidole? Kidole gani sasa kati ya hivi vyote? Hiki saka
Wewe tani katika kazi unanionyeshaje kidole cha katikati? Nataka kidole gumba kwa ajili ya saini.
kidole gumba
Hicho kidole ndo nakihitaji.
hiki. Ya, hiki. Hiki.
Baya wabaya, baya wabaya. Wanachotaka nakijua, wanachotaka nakijua. Wanajifanya wanawangia watu, lakini kwangu amedunda. Karibu Joe, Joe, nakuona, nakuona.
Oh my gosh. Oh my God. Oh, wow. Oh yes.
Nini?
Umesikia sistangu? Huwezi kuamini. Mimi kama mkaa mweupe kakako nimekaa hapa kwenye ile kochi, lakini huwezi kuamini, naota ndoto.
Ndoto gani? Hebu niambie.
Ndoto sasa iliyoota, kuna mchawi amenisokea hapa, alafu ananipongeza, ananiambia nijiunge na kikundi chao. Kibaya zaidi kinachonishangaza, amekuja anahitaji kidole changu mimi hapa mkaa mweupe.
Kakangu nishakwambia acha hizo pombe. Pombe ndio zinakuharibu.
Pombe? Mimi nazungumzia swala la muhimu, nazungumzia pombe. Hilo ndo tatizo lako dadangu, hautakai kunielewa wala kunisikiliza. Pombe, pombe, kwani pombe ni nini? Pombe ndio inayosababisha niote? Kwa sababu hizi sio pombe zinazoziendesha, ila ni ndoto. Na kama hutaweza kunisikiza kwa hii swala ninaloongea, utahama humu ndani.
Ha? We vipi, nani ame? Mimi na nani wa kuhama humu ndani? Wewe mwenyewe ushakalia pombe, hakuna hata kufanya kazi yoyote nyumbani. Wewe ondokege tu. Ah, kwenda.
Eti utahama humu ndani. Ngoja niondoke, tutaonana baadaye.
Mtu ananikela kila muda, ndoto ndoto ndoto, kitu gani bwana? Unaniachisha tu mambo yangu hapa, nina mawazo kibao kichwani, nawaza si nile nini nipike nini, hapo unaniletea mambo ya ajabu. Ndege zako huko bwana.
Kijana, kijana, nakujua.
Wewe
Nini?
unajifanya mjanja sana.
Amna chochote.
Sisi tunaloga watu, wewe unakuja unawagua.
Mshindi.
Sasa basi, mkuu wangu kaniagiza nikupe onyo. Hii ni mara yako ya mwisho, ukiendelea tunakumaliza.
Afa chochote.
Sawa, wewe si una kiburi? Si una kiburi? Sawa, mimi nishakwambia nimemaliza.
Hauniwezi.
Nishakwambia.
Mimi ni mganga. Ananikimbia. Hawaniwezi. Wachawi, waganga, sisi ndio wababe wao. Naongea Kiingereza. Yes, nobody.
Ayo, yo, yo. Ayo, yo, yo, yo. Penzi limepotea, limeelea, limekwenda na maji, nilipokaza pamelegea.
Mambo vipi?
Poa mzima.
Mzima.
Niambie.
Hii mara ya pili tunaonana. Vipi ombi langu?
Ombi lako bado unalifikiria sijali.
Kumbuka kupenda mtu sio dhambi.
Ndio naelewa, lakini unaelewa na wewe kabisa haraka haraka haina baraka. Kwa hiyo usijali bro, mimi nitakupa jibu. Ngoja kwanza naenda mara moja hapa narudi nakupa jibu lako likiwa sahihi kabisa.
Sawa.
Umeniita mkuu ndugu yangu, nakusikiliza.
Ndiyo nimekuita sababu huyu shangazi yake na mkamu huku najua simuelewi.
Kwa nini mkuu?
Nilimpa agizo la kuleta misukule waje walime shamba, lakini hebu ona shamba lijalimwa mpaka sasa hivi.
Kiukweli mkuu wangu, hilo jambo na mimi linaniumiza sana kichwa. Ni mara kadhaa nimepita hii njia, shamba letu tunakuta bado halijalimwa.
Na ukizingatia hiki ni kipindi cha masika, inabidi shamba lilimwe ili tupate mazao ya kulisha wale misukule, lakini mpaka sasa hivi hakuna kinachoendelea.
Mkuu, nakuomba hebu tuliza hasira, naomba tuongozane mpaka kwa shangazi yake Mkamweupe tukamuulize hili jambo, kama atakuwa nalo analifuatilia tujue.
Na mimi nina hasira kweli,
Ayo, yo, yo. Ayo, yo, yo, yo. Penzi limepotea, limeelea, limekwenda na maji, nilipokaza pamelegea. Natapatapa mfamaji, kipi ulitaka sija kufanyia, labda vingine sikukupatia.
We, shangazi yako yuko wapi?
Tatoa kidogo.
Ametoka? Sio mbaya. Sasa nadhani kwenye huyu tusoda soda twako nadhani kuna kachenji kidogo kaibaki. Si unaona vitu vimeisha. Hebu nenda pale kachukulie moja tu inanitosha.
Aka, mimi nimepewa tu buku hapa imeisha chenchi yote.
Huku. Sawa. Basi wacha niingie huku ndani nifanye jambo.
tena nina hasira vibaya sana.
Hebu nakuomba kuwa mpole kidogo mkuu, ndugu yangu, twende mpaka kwa shangazi yake tukajue nini kinaendelea.
Hebu ona shamba lilivyo, shamba limejaa minyasi, shamba halijatolewa hata visiki toka nilivyompa kazi. Sasa yapata miezi mitatu hakujafanya, yani kuko ovyo ovyo, sielewi, ananichanganya. Na yule nikichukia nitamfanya kitu kibaya sana yule.
Mkuu, kumbuka mwanzo alitueleza misukule yake bado midogo midogo haijakuwa.
Kunataka kuniambia naona muunga mkono.
Hapana.
Misukule bado midogo, misukule inavyokula vile.
Misukule bado midogo itakula debe 10 kwa siku. Kwa udogo gani?
Basi mkuu, naomba tuongozane twende kwa shangazi.
Hilo ndio jambo la kufanya na ni jambo la muhimu.
Sawa.
Tuondoke.
Ah, nenda zako.
Mkaa mweupe.